Ni unit 6 za maana sana I say, na kila unit tunapata sebule ambayo inakuwa na jiko lake, lakini pia choo cha public na chumba chake ambacho kikweli chumba kinakuwa ni single kwa sababu tunahitaji kumsave paka yule ambaye atakaye kuja kutembea hapa, ambaye hata husika na kuingia ndani, ili asiingie ndani kwako, basi anaweza akatumia choo ambacho kinaonekana kiko cha public hapo. Utakuja kuonekana kuona mpangilio wa namna ambavyo tunaweza kuzipangilia hizi ramani. Nafikiri ni superb na kila kitu kimepangiliwa kwa namna yake. Nikuombe wewe ambaye unafuatilia ramani, unafuatilia channel yetu hii hapa kwa muda huu, comment hapo chini unapatikana maeneo gani au unafuatilia ramani hii ukiwa wapi. Na kwa wale ambao mnapatikana nje ya nchi, kikweli kwanza niwashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu, lakini pia comment unapatikana nchi gani na sehemu gani ili tuweze kujua ramani zetu zinawafikia mkiwa wapi. Sasa nimeweza kuzungumza kwamba jengo lina unit 6 za maana sana, unit 6 za maana sana kwa maana ya kwamba ukiweza kuangalia unit moja unapata sebule kubwa ambayo inakuwa na jiko ambayo ni open kitchen, sawa, lakini pia choo cha public na chumba chako ambacho ni cha kulala. Nafasi zimeweza kuzingatiwa kulingana na aina ya plan, lakini pia idadi ya watu ambao watatakiwa kuhudumiwa kwenye unit moja. Hii ni jengo ambalo linahitaji kupangishwa, sawa, unahitaji kupangisha, lakini kwa wewe ambaye ni kijana una pesa sasa hivi unataka kufanya uwekezaji, mimi nakushauri tengeneza kitu kama hichi. Unaweza ukatewa unit moja ukaishi hapo, kama haujaoa au una familia kubwa, basi unaweza kuishi hapo na unit zingine ukazipangisha. Ukiweza kuangalia hili jengo limeweza kujengwa kwenye kiwanja chenye upana wa mita 26 na urefu wa mita 27. Kwa hiyo kiwanja chenye upana wa mita 25 na urefu wa mita 30 unaweza kutengeneza kitu kama hichi, na parking inatosha kabisa. Yani ni eneo ni kubwa na linakuwa linatosha kabisa kuweza kukaa hata magari 6. Yani kama kila mwenye unit yake hapo atakuwa na gari, basi parking inatosha. Lakini pia kuna nafasi ya ziada, tunaweza tukafua nguo, tuanike nguo na nini, watu wakae nje wapumzike na nini. Kwa hiyo hewa iwepo ya asili ya kutosha. Hata kama kutakuwa kuna fence, basi kusiwe na mgandamizo wa hewa ndani ya ile compound au ndani ya haya majengo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo tumeweza kuidesign na mpangilio wake ulivyo. Kwa eneo hilo lenye upana wa mita 25 au mita 26 mpaka urefu kuanzia mita 27 mpaka 30, of course unaweza kupata vitu vyote ambavyo vitakuwa ni vya msingi utahitaji kuvipata. Parking ya kutosha, hewa ya kutosha ambayo ni hewa ya asili, sawa. Baada ya hapo vitu vingine vyote vinakuwa vinafuata, sawa. Lakini kitu kingine, jengo hili hapa linatumia jumla ya tofali za bloko 3500 peke yake kwa kujenga majengo yote haya matatu. Lakini pia hizi tofali ni zinazotumika kwa ujenzi wa boma peke yake. Huwa hatuhusishi tofali ambazo zinaenda kwenye msingi kwa sababu hizi huwa zinategemea sana shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo lako. Kwa hiyo hizo nazo ni details ambazo huwa hatuzihusishi sana kwa sababu tunahofia kukuingiza chaka. Ila naweza kukwambia kwamba unaweza ukatafuta mafundi ambao wanajenga majengo kwenye maeneo ambayo wewe unamiliki kiwanja, hao wanaweza kukusaidia zaidi. Na pia kwa wale ambao wanatumia tofali za kuchoma, nao pia sijawasahau kwa sababu nao na majengo ramani zetu zinafika mbali. Na ndio maana nimeweza kuambia kwamba kama kuna unafuatilia ramani zetu, sawa, comment hapo chini uniambie utafuatilia ramani ukiwa wapi, ili tuweze kujua ramani zetu zimeweza kuwafikia kwa ukubwa wa kiasi gani. Lakini kwa watu ambao wanatumia tofali za kuchoma hapa watatumia tofali 10,500 peke yake, lakini pia unatakiwa kufidia tofali zile zinazovunjika kwa sababu tofali za kuchoma huwa zinavunjika. Kama tofali za kuchoma zinavunjika, kisha unakuwa na tofali 12,000 kwa ajili ya kukamilisha huu ujenzi wa majengo yote haya matatu. Sawa, hizi ni picha za muonekano wa jengo hili, za muonekano wa 3D. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unafikiwa na videos zetu moja kwa moja kila tunapokuwa tunaweka, basi wewe unakuwa unaipata. Sawa. Lakini kitu kingine, hili jengo lina jumla ya mabati. Sawa, hapa tunaingia kwenye mabati my brother. Jumla ya mabati yanaingia hapa ni mabati 90, kwa maana ni 30 katika kila jengo na ni mabati yenye futi 10. Ikiwa kila jengo lina jumla ya mbao za kenchi 80. Kwa hiyo unaweza ukazidisha mara tatu hapo. Ukizidisha mara tatu unapata jibu lako kwamba mbao zitatumika ngapi. Maana utazidisha 80 mara tatu. Ukizidisha 80 mara tatu unapata jibu mbao zinatumika mbao 240 kwa majengo yote haya matatu. Unaweza kuona namna gani ambavyo kidogo inakuwa ni affordable, lakini kwa wale ambao mnahitaji kufanya ujenzi huku mmepanga au mmeishi sehemu nyingine, nayo pia inaruhusiwa, kwa sababu sio lazima uishi kwenye nyumba ambayo umejenga, kwa sababu zipo sababu zingine ambazo zinaweza kufanya wewe ukaendelea kuwa mpangaji au ukapanga.
Sawa, kibaya tu ni kuendelea kupanga huku unakuwa hauna future, kwa maana hauna mpango wowote ule pale wa kutengeneza nyumba yako. Hiyo ndio inakuwa ni mbaya, lakini unaweza ukapanga ukiwa na mipango zaidi ya kutengeneza nyumba yako, au ukiwa na nyumba kabisa na nyumba hiyo ukaitumia kwa matumizi mengine, aidha ni biashara na vitu vingine vyote, kila kitu kikawa kwa namna ambavyo inatakiwa kuwa, yani kila kitu kikawa fresh kabisa, kwa sababu unaweza kuwa unaingiza pesa na then unapanga sehemu ambako unatakiwa uwe karibu na mindikasi zako. Kuna mtu anaweza kapanga yuko karibu na eneo lake la kazi, mtu amepanga yuko karibu na eneo lake shuleni na vitu vingine vingi. Vitu ni vingi sana vya kufanya wewe upange, lakini ikiwa unapanga kwa sababu ambayo unakuwa hauna makazi na bado ukaendelea kuwa mpangaji sugu kwa muda mrefu, ikiwa hauna mpango wote wa kutengeneza makazi hapo, sasa tutasema ni uzembe huo hapo. Lakini vitu vingine vyote unaweza kuvipangilia kwa namna nzuri na vikakuletea faida. Nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe, lakini pia andika hapo unafuatilia channel hii ukiwa mkoa gani, ukiwa wilaya gani, ukiwa nchi gani, na kwa wale ambao wanapatikana nchi ambazo sio Tanzania. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.